So karibu tena baada ya kufanikiwa kupitia part 1. So leo tutaingia part 2. So part 2 tutaongelea jinsi ya kucombine operator moja na operator nyingine. So tutaangalia kwa namna gani, sorry. Sema leo tutaangalia kwa namna gani tunaweza tukacombine operator moja na operator nyingine. So leo tunaweza tukasema tutacombine exact nini phrase level, tutacombine na kitu gani? Tunasema tuna combine labda na operators level, labda ambaye ni and, na pia nyingine tutacombine labda omit pamoja na wild nini, wildcard level. Then nyingine tutacombine pia pamoja na file nini, filetype ndio filetype. Then nyingine tutakayoangalia, tutaangalia combine site pamoja na nini operator ambaye ni and labda, ndio kitu kama hiyo. Then tutaangalia hii inaitwa inurl, then nasema intitle. So tukianza ya kwanza combine exact phrase, nitasema let us say natafuta nini? Natafuta documentation. So natafuta documentation, nitaanza ya string pamoja na site, maana mara nyingi documentation huwa zinakuwa kwenye docs. So nitasema docs, ndio hivyo. Sorry, nitasema site, ndio hivyo. Site nitaandika docs, let us say natafuta documentation za Python, nitaandika python.org, ndio hivyo. Org. Then nitasema labda text ambayo naitafuta, labda nitasema natafuta kitu gani, nasema neno networking, si ndio hivyo, kwenye upande wa Python. Then so hapa inachokifanya inaenda kwenye ita search site ambayo ina docs.python.org, then ita return pamoja na nini, ita return pamoja na nini, net nini yenye keyword ya nini, italeta exact word ambayo ina word networking. So nikisearch hapo nakuta docs zote zinazohusiana na neno networking. So nikiclick let us say hapa nakuta ya napata notes husika kuhusiana na networking. So kitu kama hicho, so ndo inakuwa imerahisisha kitu kama hicho. Then so hii hapo ni sehemu ya kwanza. Then sehemu ya pili, so nitafanya nitaweka notes hapa, kitu cha kwanza. Then kitu cha pili naweza nikasema tuna combine operator. Then kwenye combine operator, so hata hii hapa pia tumecombine operator, tumetumia nini site pamoja na nini, pamoja na exact nini match ya nini ya string ya text hiyo. Then kitu kingine baada ya hapo naweza nikasema labda nataka yenye filetype. So nikasema hapa nikasema file nini, filetype hiyo nini, labda nikasema md, tuone kama tutapata results, haijaja results. So filetype nikasema labda HTML. Ya, nikisema HTML filetype inakuja moja kwa moja, maana ile .html .html. So let us say nijaribishe nyingine niseme PDF ID. So ndio kitu kama hicho, ndio jinsi ambavyo zinafanya. So tumecombine pia nyingine, tumecombine pia na filetype. So nitakuja hapa nita duplicate this one, then I will add this one. So tunaweza tukacombine pia kutokana na filetype. Then nyingine kwa ajili tunakuja part nyingine kwa ajili ya nini, maana tunasema tuna combine hii hapa ya kwanza tayari, ya kwanza tunasema operators tutaisoma. Then kuna hii nyingine inaitwa intitle. So intitle tunasema tunatafuta exact word ambayo kwenye title ina neno labda husika. So nikasema hivi, nitasema intitle, si ndio hivyo? Intitle, si ndio hivyo? Labda nitasema hii hapa. So kwa mfano hii intitle kwenye natafuta labda tuseme text yoyote yenye neno mapinduzi kwenye site za .co.tz. So nikiclick hapa nakutana na maelekezo yote au sorry hapa. So nakutana na maelekezo yote kwenye neno title, kuna neno ni mapinduzi, sema mapi nini, mapinduzi. So unakuta kwenye title zote kuna neno nini, mapinduzi. Ukianza hapo ukifuatia hapo, so kuna hii nini na intitle. Then nitaichukua hapa nitaiweka, sorry, nitaiweka hapa, nitasema hii intitle kama hii hapa. So intitle hii hapa. So nyingine tunasema inaitwa inurl, labda ikasema sio intitle hapa, nasema URL, ndio kwenye link inurl, so, sorry, Hiyo huwa inasumbua. So anaona tumeikosa, then nikasema inurl au nikatoa tu neno liwe tu inurl kweli kama kweli. So nikienda kwenye inurl, so nakutana haya kwamba kwenye URL kuna neno mapinduzi, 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 mapinduzi. So ndo kitu kama hicho. Then so nitachukua hii pia nitaidocument hapo, then nitai take notes hapo. Then kitu kingine tunasema kitu kingine kwa ajili ya kufind nini ni public assets. So kwenye public assets naweza labda say natafuta sales data, natafuta population statistics data, si ndio hivyo? Labda natafuta nini site annual reports kwenye upande wa government, labda in case for budget. So nitasema labda sema nasema site iwe nini .go nini .tz, si ndio hivyo? Then nitasema nini labda let us say report, si ndio hivyo? So nikiandika .go.tz then nakutana na hivi vitu, kwa mfano hii hapa kwenye upande wa loss report, si ndio hivyo? Then pia hapa loss report, then nikasema hapa kuhusiana na issue za motor vehicle inspection. So unakuta hapa kwenye nini hii ni sehemu ya loss report, utaweka namba ya malipo then utaendelea. Then anasema hivi part ya nini motor vehicle inspection, so kuna neno report, so hii hapa. So kitu kingine nikasema matokeo ya usaili wa vitendo uliofanyika labda hii hapa. So unakutana na hizi data final professional training report. So nakutana na report hizi hapa. So nikiclick hapa nakutana na document kuhusiana na watu husika, si ndio hivyo? So ndio kitu kama hicho. Then kitu kingine kwa mfano hii tunasema hii ilikuwa training report, hii training final nini professional training report nakutana nayo hii hapa. So unapata information kuhusiana na kitu gani, inahusiana na nini, inafanya kitu gani. So, kwa mfano hapa anasema project reports hii hapa. Then kitu kingine nasema reports hapa ya reports za upande wa TBS. Hawa ni TBS, watu wa viwango, si ndio hivyo? So unakutana na ripoti zote. So kwa mfano hii ya 2025 unaifuatilia, hii ni ripoti ya CAG kwamba inaeleza nini, inafanya nini, kitu kama hicho. So ndio hivyo. Then kuna ripoti ya mwaka 2024. So zote unaweza ukawa unapitia then unalifaa kitu kama hicho. Then pia utashuka hii chini hapa, kuna hii hapa ya hawa jamaa nini hii wa BOT. Then kuna hii ya annual report, ndio. So unakuta hizi publication zote hizi ambazo unaweza ukazi preview ukazisoma maelekezo. Kwa mfano hii kuna anasema hii ni ya elfu mbili na ngapi, 2026 mwaka huu. Hii ni financial report I guess. So unakuta kuna maelekezo yote kuhusiana na GDP. So hizi data kwa mfano kwenye upande wa BOT, data za BOT unaweza zikakusaidia kwenye kufanyaje, kwenye kujua nini, sorry, kujua kwenye issue za hisa pia kwenye upande wa bongo kwamba wana plani gani, wana regulate vipi, si ndio hivyo? GDP inasemaje? So ndio kitu kama hicho. Kwa mfano hapo kuna issue za inflation, si ndio hivyo? Then kuna issue za global economy na maelekezo ya kibao inflation, then global financial markets. So ni vizuri kupitia reports pia kujua kwamba soko la hisa labda linafanyaje. So unakuta reports zote hizi hapa zipo hapa chini. Then kitu kingine tukasema labda tunaweza sorry, nataka niiweke kwenye notes pia reports, ndio nitasema hichi hapa kitu, ndio. Then nikasema hizi report nitaka ziwe kwenye file type, file nini type, file type ya nini, labda PDF, file type ya nini PDF. So unakutana file type ya PDF zote, unaona hizi zote za PDF, PDF, PDF. So kwa mfano hizi hapa kwenye upande wa BOT, sa kama kwa mfano hapa ni hii ya 2026 Aprili, unapata ripoti za mwaka huu. Then kuna hii ya 2025, kuna hii ya Juni 2 2026, 2026 25 ndio latest. So unakuta unafuatilia zote, unazijua vizuri kuhusiana na data husika kwamba data zipoje, unaweza ukafanya decision zipi kuhusiana na data, kitu kama hiyo. So that's it, that's all. Then kitu kingine tukiendelea, sorry, tukiendelea hapo, kitu kingine naweza nikasema nini, ukiachana na hii hapo, tunaweza kusema tupate data kuhusiana na statistics, labda tuseme nini, Ile inaitwa nini? Inaitwa, sorry, sensa, si ndio hivyo? Sensa. So labda nikasema nini? Sensa, sorry, nikasema sensa, si ndio hivyo? Labda nikaandika, so nikasema, si ndio hivyo, filetype, sijui kama tutapata Excel type XLSX, then text iwe nini? Sensa, si ndio hivyo? Sensa. So let us say, yeah, so nakutana na hizi data hii inahusiana na sensa. So nitasema labda ni limit site, sorry, site iwe nini? Go.net.tz kwenye government, si ndio? So nakuta nimekosa, si ndio hivyo, filetype, si ndio hivyo? So then nikasema hapa baada ya kunanilia nimekosa, then tukasema, sorry, let us say niweke kwenye PDF. Let us try kwenye nini, kwenye upande wa PDF, si ndio hivyo? Yeah, so kwenye upande wa PDF nakutana na hizi results kwenye upande wa sensa, then nikasema duplicate, kaishusha hapa chini. So kwenye upande wa sensa ya watu na makazi nakutana nasema the United Republic of Tanzania. Hii ni site ya sensa NPC. So nakutana kwa mfano hii anasema basic demographic and social economic profile inayohusiana na issue za sensa. So unakuta maelekezo haya yote kuhusiana na sensa. So ndo data, yani ndo data. Then kuna hii mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. So unakutana na data nyingi zinazohusiana na upande wa sensa. So kwa mfano kwa upande wa wazungu, si ndio hivyo, labda niseme kwa USA, si ndio hivyo, hapa hii sensa tunasema, let us say nikasema tu, au kwa bongo pia naweza nikaandika takwimu, si ndio hivyo? So nikiandika takwimu nakutana na publication kiujumla zinazohusiana na takwimu. Nasema idadi ya watu katika majimbo ya uchaguzi Tanzania, si ndio hivyo? Mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. So ripoti ya mgawanyo wa idadi ya watu katika umri, takwimu za misingi ya Tanzania, sensa ya watu na makazi, ofisi ya takwimu. So kitu kama hicho. Then so unakuta maelekezo kibao kama haya hapo. So take at the note ya pia nitaiweka hapa, si ndio? Then kitu kingine nitasema kwa kurahisisha, then nitasema kwenye statistics. Kwa mfano kwenye upande wa wazungu nitasema statistics, ndio. Hata pia bongo I hope tunaweza tukaget ya. Kwa mfano hii anasema hivi statistics inayohusiana na hichi kitu statistics. So unakuta hizi zote ni takwimu, ndio? So take as a note pia hii hapa. Then kitu kingine ukiachana na statistics, nitasema statistics, then nitasema labda .uk .co.uk, labda statistics zinazohusiana na UK, United Kingdom. So anasema basic of statistics, math level. So hapa yeye amekuja amezingatia issue za mathematics. So tunaweza tukaomit tukasema nini? Mathematics, ndio. Tunaomit nania kweli zote ambazo zinahusiana na neno mathematics. So unakuta hizi statistics za Coca-Cola, International Journal of Economics. So sorry, mtandao wangu hauko poa. So kwa mfano ukija hapa hii anasema verify access, achana chana. So ndio hizo hapa. So kwa mfano hii statistics inahusiana na maelekezo haya kwenye site hii hapo. So that's all. Then kitu kingine ambacho naweza nikakiongelea, sorry, kwenye ukiachana upande wa statistics, unaweza ukalimit pia, ukalimit kwamba site isiyo .uk, labda iwe dot nini, labda .jp, labda .jp ni kwa upande wa Japan, si ndio hivyo? Japan. So unakutana na data zinazohusiana na Japan. So that's all kwenye upande wa nini, wa report. Then nikaweza nikasema labda natafuta nini, annual reports. So nikasema nini, annual reports za upande wa Tanzania, annual nini reports. Annual reports nitasema labda dot, labda go dot nini dot tz dot dz, then nikasema annual report. So nakutana na annual report hii ya 2023, hii ya BOT, then hii hapa kuna Tanzania Commission for University TCU, ndivyo. Kuna watu wa EWURA, kuna pia the same time EWURA CMS, sijui kuna watu wa audit board ya mfuko wa barabara, si ndivyo?
Then kuna watu wa Tanzania nini Civil Associations, ndio. Then kuna BOT. So nitaichukua hii pia nitaifanya nitai document hapa, ndio. So ni kwa upande wa annual reports. Then sasa hizi hapa mara nyingi ukiangalia nimeongelea vitu vingi sana. Hii hapa kwenye upande inawasaidia developers, at the same time hii hapa inasaidia developers, hii hapa inakusaidia wewe kutafuta data pia ambazo zinahusiana labda neno mapinduzi. Hii hapa kwenye kupata reports za serikali kiujumla, si ndio? So unakuta hata hizi hapa pia reports za serikali. So unaweza ukatumia kwa ajili ya reports pia za financial. So nikasema hapa, nikasema CRDB bank, si ndio hivyo, .co.tz. So dot nini dot tz, so dot tz, so crb.tz. So nakutana na reports zote zinazohusiana na CRDB. Then labda kuna hao wanaitwa PBZ, si ndio hivyo? PBZ, I don't know domain yao ni ipi. PBZ, tuandike PBZ bank, si ndio? Yeah, pbzbank.co.tz. So nikasema pbzbank.co.tz, tuone, naona nimekosa. So ndo kitu kama hicho. So kwenye upande wa reports, then kitu kingine ukiachana na hii hapa, so inakusaidia pia kwenye watu wa analytics na takwimu, kwenye wawekezaji, watu wa hisa, na pia kwenye upande wa serikali. So part nyingine inayofuata tunata kwa ajili ya upande wa source code. So hii ni kwenye imebase kwenye developer. So let us say natafuta source code kwenye upande wa express labda .js. So nitaanza hapa, nitasema site, si ndio? Labda nitasema site itakuwa github.com, ndio hivyo. Exact match inayotafuta ni express ni js, ndio. So nikitafuta express js nakutana na hii account hapa. So nakutana na account ya Express Community kwamba hapa nimepata official documentation. Kwa mfano hii ni nini, source code ya Express.js, hii kwenye upande wa source code za website, hii discussion ndio kitu kama hicho. So that's all. Then kwenye upande wa kutafuta nini, kwenye upande wa kutafuta documentation za nini, za GitHub kwenye upande wa dev, sorry, kwenye upande wa developers leo. Then kitu kingine naweza nikasema, naweza nikatafuta labda kwa upande wa Node.js, ndio nasema node nini JS, ndio Node.js. So kwenye upande wa Node.js nakuta nimekutana results hapa kwenye upande wa Node.js hapa. Then kitu kingine naweza nikasema, so nakutana na documentation hizi hapa, mambo ya get certified, then kitu kama hicho. Then ukiachana na hivyo, kitu kingine ambacho naweza nikasema nikakiongelea kia na hii hapo, tunasema kuna hii ya time based, so nataka nitafute articles ambazo zimeandikwa nini before AI haijafanyaje, haijaja. Sijui kama unanipata. So kama before AI haijaja nafanyaje? So nitasema hivi, nitasema labda nitaandika program labda sio AI haijaja, labda before, maana AI bubble ilianza kama 2022, hapo ndo ilikuwa na ile imekuwa nini, imekuwa launched nini hii wanaitwa ChatGPT imekuwa launched 2022 kama sio Septemba 15 kitu. So nikasema programming, ndio. So kwenye program nitasema labda nitasema after. So kwenye after tutaweka hichi kitu, then hapa tutaweka nini, year, then itafuatiwa na nini, month, then itafuatiwa na date. So nitakachokifanya nitasema labda 2021, si ndio hivyo? Month nitasema labda mwezi wa ngapi, 2021, labda mwezi wa ngapi, mwezi wa ngapi, mwezi wa 4, si ndio hivyo? Labda muda fulani, labda tarehe 10. So sorry, hii hapa inakuwa ni after, then nikiclick hapa, so nakutana na maelekezo inayohusiana na after hichi kipindi. So hii hapa kwenye upande wa after, then nitacopy hapa, nitaiweka hii hapa, then nitasema baada ya after nitachukua hii kwenye upande wa, then nitasema hii hapa natafuta ya before, then nitasema before. So kwenye upande wa before nakutana na maelekezo haya before muda huu hapo, then nitasema kwa mfano huku tunakutana hizi za 2017, elfu mbili na ngapi, 2019.
So mara nyingi watu wanatumia hii kwa ajili ya kupunguza nini, AI slop, kwamba most ya vitu ambavyo siku hizi vimekuwa generated na AI. So anafanyaje ili kupata results ambayo ilikuwa kipindi hicho, ndo anatumia hii nani. Then so hii hapo ndo kwenye upande wa time based. So nita click hapo, kwa mfano hapa programming sijui ndo nini, then hapo kwenye upande wa last, so ndo kitu kama hicho. Then kitu kingine ambacho naweza nikaongelea I think ni hivi tu. Then kwa upande wako unaweza uka combine wewe mwenyewe kwamba kwa namna gani unaweza uka leverage au so ndio kitu kama hicho. Asanteni. So part ya nne tutaongelea nini? Part ya tatu tutaongelea nini? Advanced kidogo, kwamba namna gani tunaweza tukajiprotect, namna gani tunaweza tuka protect information zetu. Asanteni.